فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, nini hukumu ya watu wenye wafanyakazi majumbani wanawatuma bila mapumziko, na katika nyumba kuna watu si kidogo, lakini hawafanyi lolote, kila kazi wanamwachilia mfanyakazi kufanya, na hasa Ramadhani ndio wanazidishiwa kazi. Nini hukumu ya watu kama hawa? Naomba jawabu na nasaha. Jawabu: kuwatuma watumishi majumbani bila kiasi na kuwakalifisha kazi wasizozimudu ni kinyume na mafunzo ya dini yetu, dini ya rahma. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahusia Waislamu katika zama zilizokuwa zina watumwa kwamba watumwa ni kama ndugu zao, wasiwakalifishe yale ambayo wanashindwa, na akiwakalifisha kazi ambazo hawazimudu basi wawasaidie na wawafanyie ihsani kwa kuwalisha wanachokula na kuwavika wanachovaa. Kwa hivyo, ikiwa watumwa zama zile waliokuwa wakimilikiwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahusia Waislamu kuwafanyia wema na ihsani na kuwasaidia wanapowakalifisha kazi ngumu, ili kuwapendezesha katika Uislamu na kuwarehemu, ili na wao wapate rehma. Basi seuze watu waliokuwa si watumwa, lakini shida imewafanya watafute kazi majumbani kwa ajili ya kujisaidia wao na kuwasaidia Waislamu wenzao. Hawa bila shaka wanastahili zaidi kufanyiwa wema na ihsani na kusaidiwa wanapokalifishwa kazi ngumu, hususan katika mwezi huu, mwezi wa wema na ihsani, mwezi wa Ramadhani mtukufu. Kwa hivyo watu wenye wafanyakazi majumbani wasiwakalifishe wafanyakazi wao na watumishi wao kazi wasizozimudu, na wanapowakalifisha kazi ngumu basi wanapaswa wawasaidie kama alivyoamuru Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na huko ni katika kuwarehemu waja wenzi wao, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawarehemu wale wanaowarehemu wenzi wao, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, arrahimuna yarhamuhumur rahmanu, wanaorehemu wenzao basi Allah Arrahman naye anawarehemu. Tunawahusia watu wenye wafanya kazi nyumbani wakumbuke kwamba mtu kujituma katika kazi za nyumbani ni jambo ambalo litamletea maslaha yeye mwenyewe ya kiafya. Kutokuwa na kazi yoyote na kupendezewa na uvivu na kukaa bila ya kazi na kutumikiwa katika kila jambo, huku ndiko ambako kumewaletea wengi katika watu maradhi mabaya mabaya, ikiwa ya presha, ikiwa ya sukari, kutokana na kujiwachia mwili na kuto kujishughulisha na lolote na kupendelea kutumikiwa katika kila kitu. Kuleta mfanyakazi nyumbani, kama wanavyosema wenye ilmu, iwe ni kwa dharura, inapokuwa mtu hana budi, anahitajia mtu nyumbani kumsaidia kazi. Katika hali kama hiyo tu ndio alete mfanyakazi, kwa sababu kuna mashakili mingi yanatokezea kutokana na kuleta wafanyakazi waliokuwa wageni na waliokuwa wako mbali na famili zao katika muda mrefu. Mbali na kwamba kuna hukumu ambazo za kisheria zinaweza zikapuuzwa, kama kukaa mwanamume na mwanamke peke yake nyumbani inapokuwa hapana mahram, jambo ambalo halijuzu kisheria. Kwa hivyo kuepuka haya yote, haitakiwi mtu kuleta mfanyakazi ila kwa dharura iliyokuwa haina budi. Na kama ilivyotangulia, wanapaswa watu wasiwatume watumishi wao kupita kiasi na wasiwakalifishe kazi ngumu wasizozimudu. Ikiwa watawakalifisha, basi wanapaswa wawasaidie, wasiwachie peke yao kazi hizo, kama alivyohusia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu almuwaffiqu lilkhair, Wallahu aalam.